Ni Jumamosi ambayo, mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningetaka kukuomba tu ukaweze kukaribia katika runinga yako ili tukaweze kubarikiwa pamoja kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo tutaletewa na mtumishi wa Mungu Elder Eric, kama vile ambavyo ameweza kuandaliwa na Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo kwa sababu yangu na kwa sababu yako mtazamaji wetu. Basi jiandae.
Ujambo mtazamaji mpendwa, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi jingine tukazidi na kuendelea na kushiriki neno lake, maana neno lake ni taa na mwanga wa miguu yetu. Mtazamaji mpendwa, najua Mungu amekulinda, amekuhifadhi na ameweza kukushughulikia katika haja ama hoja tofauti. Nami nataka kukuambia tena, karibu tukazidi na kushiriki neno lake, ambayo ningetamani tukashiriki kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 13. Na naomba tukaweze kuenenda na tukasome pamoja. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 13. Na tusome kwa pamoja, mtazamaji mpendwa. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na mataifa maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifai kitu. Upendo huvumilia, ufadhili, upendo au usudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Mstari wa 6, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini japo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabatilika. Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Na tuombe. Ebeneza, twaja mbele zako tukisema wastahili sifa na heshima ukiwa kitini mwako mwa enzi. Asante kwa lisali jema ambao umetutunukia ili tukazidi na kunena juu ya ukuu wako. Imidiwa tukuka, barikia mtazamaji mpendwa ambaye yuko tayari kwa ajili ya kuendelea na kusikiza sauti yako. Asante pia ni kwa ajili ya kipindi hichi, zidi na kukibariki na kukiinua. Kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amina. Mtazamaji mpendwa, siku ya leo ningetamani tukaangazia ujumbe wenye kichwa upendo. Na tunapoangazia juu ya upendo, tunafahamu kana kwamba pia upendo ni tunda la Roho. Na tunapoangalia upendo hufanya kukamilishwa na mambo makuu. Na upendo ambao uliweza kumkarimu mwanaye Yesu Kristo kuja kupitia kwa Mungu. Mungu alimtoa Yesu Kristo kwa sababu alikuwa na upendo, kwa sababu yako nami tusikaweze kupotea. Alikuwa na upendo mkuu, na ndio sababu pia nami na wewe twastahili kuonyesha huo upendo. Na ndio sababu tunastahili kujua kana kwamba Kristo alionyesha upendo mkuu wakati aliangikwa msalabani kwa sababu yako na mimi. Na ndio sababu wastahili kujua kana kwamba huo upendo ambao Kristo alionyesha, pia nami na wewe twastahili kuonyesha huo upendo nyumbani, kazini, popote pale tunahusika. Na unajua ukiwa na upendo utazidi na kufanya mambo makuu.
Na ndio sababu mahali tumeshasoma Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 13, umeona vile tumeweza kuelezewa pale. Maana tumeambiwa katika mstari wa kwanza, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kama kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Kwa hivyo ukishafikia hali ya kufanya mambo makuu kama una upendo, basi hapo hakuna kitu. Na ndio sababu natamani kusema hivi, mtazamaji mpendwa, ni vizuri kuonyesha upendo, na huu upendo utachangia wewe uko pale nyumbani, watoto wa jirani wasilale njaa kama una chakula. Hii itachangia ukiwa pale nyumbani, kama kunao watoto wa jirani ambao wamepita mitihani na wamekosa karo na uko pale na umebarikiwa, huo upendo utachangia uchukue hatua ya kwenda pale na kutamani hao watoto waregee shuleni na kuendelea na kusoma. Mtazamaji mpendwa, ni vizuri kuonyesha upendo mahali popote pale. Tukiwa nyumbani tuonyeshe upendo, mtazamaji mpendwa. Ukiwa shuleni onyesha upendo. Ukiwa kazini onyesha upendo, na utatamani hata kuona walio kazini wakiumia kama uko pale na unawapenda na unatamani kuonyesha upendo ambao Kristo alionyesha. Angazia vile tunapoambiwa katika Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kipengele cha kwanza chasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni wewe na mimi. Ulimwengu ni yeyote yule aliyesoma, asiyesoma, ambaye ni maskini, aliye tajiri, na Mungu alitupenda si zote, na ni vizuri kuonyesha huo upendo kwa kila mmoja. Tuache kuweka mipaka. Unajua wengi huweka mipaka katika upendo, lakini Kristo hakuweka mipaka. Na ndio sababu waona, kwa sababu alikuwa na ule upendo mkuu, waona pale katika kisima akipatana na yule mwanamke Msamaria ambaye aliweza kuwa na changamoto, lakini Yesu alichukua hatua ya kuzungumza naye. Naye mwanamke akawa akasema, na hatuna uhusiano ni nini? Lakini Yesu alisisitiza, maana alijua kana kwamba huyu mwanamke halihitaji wokovu. Na ndio sababu waona alipopata hiyo jambo ama alipopata wokovu, waona alikimbia nyumbani akaenda akaelezea wengine na wengine wakaja. Kwa hivyo nataka kusema nini? Huo upendo ambao unaonyesha jirani, huo upendo utachangia hata jirani kukuombea. Huo upendo utachangia hata jirani kusema hakika fulani na fulani ni mtu ambaye ni wa manufaa na mtu ambaye ni wa msaada mkuu. Hakika ukichangia katika hali ya karo, huyo mtoto akiwa shuleni na akisoma, hakika atakuwa akikuombea mema na atasema kama si fulani, kama si jirani ambaye ilichangia hii jambo, hakika singeweza kuwa na hii nafasi ya kuwa nayo ya kusoma. Kwa hivyo ni vizuri mtazamaji mpendwa kuwa na upendo. Basi Mungu ataweza kutubarikia, Mungu ataweza kutuinua, Mungu ataweza kutushughulikia katika hoja tofauti tofauti. Hebu tuangalie katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4, tuone vile neno lasema pale. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Na katika kitabu hicho cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na mstari huo wa 4, tuone vile Mungu anavyonena nasi. Na najua mtazamaji mpendwa, itakupa nguvu na itakupa pia changamoto ya kujioji wewe mwenyewe na ukaweze kuona jinsi ulivyo na ni wapi ambako ungetamani kurekebisha. Neno lasema hivi: Sikiza he Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Hey. Kwa hivyo neno la tuimiza juu ya kumpenda Mungu wetu kwa moyo wetu wote. Unajua unapompenda Mungu kwa moyo wako wote, na ataweza hata kukujia na njia ambayo ni ya kifahari na ataweza kukushughulikia. Mtazamaji mpendwa, ni vizuri kujua kana kwamba Mungu yuko tayari kwa sababu ya kukushughulikia. Mungu yuko tayari kukuinua. Mungu yuko tayari kukushughulikia katika ile hoja uko nayo, lakini siri ni kumpenda Mungu wako. Mpende Mungu wako na moyo wako wote Na unajua vile wewe unavyojipenda, pia ni vizuri kupenda wengine. Wewe kama hutaki ufanyiwe jambo fulani, usitamani kufanyia wengine. Vile unatamani kufanyiwa, hebu na ukaweze kufanyia wengine. Na najua Mungu ataweza kutushughulikia, Mungu ataweza kutubarikia, na Mungu ataweza kutupeleka hatua jingine. Unapoamua kuonyesha upendo, kuna gharama. Unajua ni vizuri kuwa tayari kulipia gharama. Angalia, Mungu aliweza kutoa mwanawe wa pekee, na alitoa lile bora, alitoa Kristo ambaye aliweza kufa pale msalabani ili tukaweze kukombolewa. Kwa hivyo ni vizuri kujua kuna gharama na kuwa tayari kulipia gharama. Pia unapojitolea kuonyesha upendo, kuna kuhudumia wengine kwa mali zetu. Unajua umebarikiwa, na ni vizuri kujua kana kwamba hiyo mali umebarikiwa na Mungu si yako, bali ni ya Mungu. Wewe ni wa kutunza tu, na ni vizuri pia ukaweze kutumia hiyo mali pia kusaidia na wengine, maana wengine wako na mali lakini hawataki kutoa ili kusaidia na wengine. Pia ni vizuri kutoa na kusaidia wengine, na unapotoa na kusaidia wengine, Mungu naye atakubariki na atazidi na kuongezea, bali haitapungua. Haleluya, mtazamaji mpendwa, najua Mungu amekubarikia, na ni vizuri kuonyesha, kunyosha mkono na kubariki wengine, kunyosha mkono na kuinua wengine walio kwa chini, hebu tukaweze kuwainua, na najua Mungu ataweza kufanya makuu. Kwa hivyo ni kusema nini, mtazamaji mpendwa? Mungu atusaidie na kutukirimia baraka, na tutaweza kuwa watu wa kuweza kuigwa na wengine. Uko pale hujapokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yako na ungetamani kufanya hivyo, naomba tukaweze kufanya hivyo, na Mungu atazidi na kukuinua na kukushughulikia. Hebu na tukaweze kuomba. Jehova uliye mwaminifu, naja mbele zako kwa sababu ya mtazamaji mpendwa. Naomba ukaweze kumuinua, naomba ukaweze kumbarikia na ukaweze kumpeleka hatua jingine. Hebu kaumbe kujihoji ni wapi ambapo hajajitolea kwa ajili ya kufanya kazi yako vema, ni wapi hajajitolea kwa sababu ya kuonyesha upendo, ili mfalme wa majeshi nao ukaweze kumuinua. Imidiwa tukuka, maana Mungu mwaminifu. Kama kunao jambo ambayo inaweza kuwa kizuizi, naomba ukamuondolee Jehova. Imidiwa tukuka, maana Mungu mwaminifu. Kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini, amina. Wewe uko pale, hakika umeshaomba hiyo ombi, naomba Mungu akusaidie ukaweze kuonyesha upendo mkuu kwa watu wengine. Najua Mungu atakubariki, atakusaidia na atakupigania. Hadi siku jingine, shukrani.
Upendo. Upendo, mtazamaji wangu, ndiyo kila kitu. Upendo tu. Tuwe na upendo katikati yetu. Hilo ndilo neno ambalo tumeweza kukumbushwa asubuhi ya leo na mtumishi wa Mungu. Tuwe na upendo. Ukiwa na upendo, hata maombi yako hayataweza kuzuiwa, bali tu maana umeweza kupenda mwenzako, hata maombi yako Mwenyezi Mungu ataweza kuyasikia na pia ataweza kukutendea. Tuwe na upendo. Mwenzako akipatwa na jambo, yani usikie tu ni kama ni wewe hilo jambo limeweza kukupata. Tuwe na upendo. Ukiwa na upendo utaweza kufurahia hata mwenzako wakati ambapo anafurahia, wakati ambapo analia utaweza kulia pamoja naye. Juu ya upendo, tukiwa na upendo, Mwenyezi Mungu ataweza kutusikia na ataweza kutendea na pia na hata kutubariki. Ni siku ambayo kuna wale ndugu zetu, wale dada zetu ambao mnaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Pia nanyi wakati ambapo mnaenda katika kanisa, ninawatakia ibada njema na Mungu awe pamoja naye na nanyi, na Mungu akaweze kuwatangulia pia nawe mahali ambapo utashinda. Kwa wale ambao mnaweza kuwa mko na sherehe tofauti tofauti, wengine mnaweza kuwa mnalia, Mungu akaweze kuwa pamoja nanyi na Mungu akaweze kuwabariki na faraja kutoka kwake. Shalom.